Siaya Kababa one term, Kisumu one term, Homa Bay one term, Migori one term, Kisii County one term, Narok County one term, Kajiado one term, Nyamira one term, Nairobi one term, Machakos one term, Kitui one term, Makueni one term, Mombasa one term, Kwale one term, Kilifi one term, Lamu one term, Tana River one term, Taita Taveta one term, Kiambu one term, Kirinyaga one term, Embu one term, Murang'a one term, Tharaka Nithi one term. Sasa imebaki wapi? Imebaki wapi? Nakuru one term. Eh? Laikipia one term. Eh? Yaani imebaki side gani? Ruto bado ako nazo. Eh? Ruto amebaki na zile counties za Wakalenjin kama Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu, Kericho, sijui nini nini. Ndio Ruto amebaki nazo. Eh? Na kuambia Ruto amebaki na kura za Wakale peke yake. Alafu wewe ukuja unatuambia kwa social media ati two term 10 bila break. Wapi? My friend, wacha nikuambie. William Samoei Ruto sahii akiunda mkutano zake anabeba watu na magari za shule kupeleka watu kwa rally zake, eh? Kupeleka watu kwa campaign zake. William Samoei Ruto sahii hana watu hata kidogo. Hiyo ndo maana anazunguka kila mahali, kila mahali ako juu ya gari na hakuna kitu cha maana anaambia Wakenya. Ni kuambia Wakenya kudanganya, danganya, danganya, danganya Wakenya peke yake ndio Ruto amebaki nazo. So mi naambia Wakenya, Kenya nzima inafaa ikuwe one term. Huko Kalenjin peke yake ndio waseme two term. Sisi hatuna shida na Wakale waseme two term kutoka asubuhi mpaka asubuhi. Lakini kile ambacho lazima wajue, Ruto anaenda nyumbani 2027. Anaenda nyumbani. Na kuna vile Ruto ataiba kura hapa Kenya, alafu Wakenya wakae watulie. Hakuna kitu kaa hiyo. Sisi tutatoka nje kupiga kura. Kura zitahesabiwa. Eh? Kura zitahesabiwa kwa kituo cha kupiga kura. Hizo hesabu ndio zitaenda kwa tallying center. Hiyo maneno ya TV sijui imeandikwa pale ngapi, my friend. Maneno kama hayo this time round hatuwezi kubali. Sisi kama wananchi tumenyanyaswa ya kutosha. So William Samoei Ruto ni one term. Alafu wale watu wa ODM bado wanadanganya William Samoei Ruto. Wacha niwaambie kitu kimoja. Wale viongozi wa ODM bado wanadanganya William Samoei Ruto. Viongozi wa ODM tumewapeleka maandamano muda mrefu sana, miaka mingi sana, lakini hakuna kitu cha maana mmeleta kwa meza kwa wale wafuasi walikuwa wanawapeleka maandamano. Nyinyi mkishapelekwa maandamano, mnaenda mnakaa na serikali kwa meza moja, mnapanga vile mnapata kazi, mnapanga vile mnakula pesa, mnapanga vile mnakula mali za umma, lakini mnaacha wafuasi kama wanateseka. Tunajua ya kwamba hamwezi ajiri kila mtu, lakini mkienda kwa serikali mkishasaidiwa na wafuasi, mbona muendi pale mseme bei, gharama ya maisha iteremshwe? Mbona mnaenda huko kukula peke yenu? So this time round watu wa ODM hatuwapeleki maandamano. Kama mnataka maandamano nyinyi, tuna lazima tubagain. Kila maandamano mtu apewe 50,000 ndio aende kila maandamano. So this time round sisi hatutaki maandamano sisi kama Wakenya. So William Samoei Ruto, wewe ni one term na usidanganywe na mtu yeyote.
Anakudanganya hata wewe ni two term, ati wewe ni 10 bila break. Hakuna kitu kaa hiyo, wewe ni one term president. Na William Samoei Ruto, mimi nakujua unapenda vita sana. This time round hakuna vita hapa Kenya, na ukijaribu kuleta vita, my friend, sisi kama Wakenya tutakwambia hiyo maneno ya vita, kumbe wewe bado ni mdogo kabisa kwa mambo ya vita. This time round Wakenya wamechanuka kuchanuka, huwezi danganya Wakenya. Na this time round hiyo IEBC, kama mtakuwa tayari kufanya uchaguzi yenye iko na haki na ukweli, nyinyi wenyewe ndio tutadeal na nyinyi mwanzo, ndio tuende to deal na William Samoei Ruto. Na Kipchumba Murkomen, usituuzie uoga. Oscar Sudi, usituuzie uoga. Kimani Ichung'wah, usituuzie uoga. Farouk Kibet, usituuzie uoga. Mudavadi, usituuzie uoga, my friend. This time round tumekataa, enough is enough. Hii nchi yetu lazima tubadilishe ikuwe nchi yenye iko na haki na ukweli. So Wakenya, kwa majina mimi naitwa William Jahome. Lazima kieleweke. 2027. Thank you very much.